Fema Club na Fema Radio Show.
Inakuwaje msikilizaji wa Fema Radio Show? Leo na furaha sana, sijui kwa nini eh? Au kwa sababu mwaka ndo unaishaisha hivyo eh? Niambie. Na hii basi ningependa uniambie pia hata kwa kutuma SMS sio mbaya. Wewe malengo yako uliyojiwekea kwa mwaka 2014 tukiwa mwisho kabisa wa mwezi huu wa Novemba, yanatimia au yametimia au unaonaje onaje eh? Ningependa sana kusikia kutoka kwako. Lakini turudi kwenye Fema Radio Show. Leo basi ndani ya Fema Radio Show msikilizaji, na mambo mengi sana ambayo nimekuandalia. Nikukumbushe tu Fema Radio Show ililetwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue ACT pamoja na ANSAF, na mimi hapa basi ni Rebecca Gyumi. Na leo basi ndani ya Fema Radio Show tutazungumza kuhusiana na changamoto za kuwa kwenye vikundi vya wakulima na masuluhisho yake, na mambo mengi sana. Lakini kwa kuanza, ningependa kumkaribisha ripota wangu wa kwanza ambaye yeye amefanya kazi kubwa kabisa ya kuzunguka katika sehemu tofauti tofauti za Mtwara kuuliza wananchi nini changamoto zinazokabili vikundi vya wakulima na nini utatuzi wake. Tujiunge na Hassan Adnan akitokea Mtawanya FDC Fema Club.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana dada Rebecca kutoka katika studio za Fema hapo jijini Dar es Salaam. Leo nimetembelea katika kijiji cha Mtawanya, najaribu kukusanya maoni juu ya changamoto zinazowakabili wakulima katika kijiji hiki cha Mtawanya ndani ya manispaa ya Mtwara mjini.
Naitwa Mabruki Chilanga. Kikubwa kwa upeo wangu na jinsi ninavyofikiri, naamini kwamba elimu, wakulima wengi kimsingi kwamba elimu hawana nayo, ndio changamoto kubwa inayowakabili wakulima mbalimbali katika vikundi vyao vya wakulima.
Naitwa Mohamed Guru. Changamoto zipo na zipo nyingi. Kwa mfano vile wakulima wanavyokosa vifaa bora vya utendaji kazi, mfano vile vifaa vya kulimia, pia kusaidiwa na dawa za kuua magugu na dawa za kupulizia kuua wadudu. Vitu hivyo ndio vinakuwa changamoto na vinasababisha wakulima warudi nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo serikali naomba ingefanyia swala hilo mkazo ili kuwawezesha wakulima wadogo wadogo ili kuweza kutimiza ndoto zao.
Naitwa Mwanahamisi Kamanga. Kutoshirikiana vizuri katika kikundi kwa sababu kuna kutokea watu wengine wanakuwa wakorofi wakorofi, na muda mwingine kunakuwa na watu wengine wanakuwa nini na uhusiano katika pale. Ina maana inahitajika wao washirikiana katika.
Changamoto ni nyingi ambazo zinawakabili wakulima wa hapa Mtawanya. Moja, kukosa kwa mikopo. Wananchi wakipewa mikopo, wana kikundi wanaweza wakaboresha mashamba yao, wanaweza kanunua pembejeo kupitia hiyo mikopo, wanaweza kanunua dawa kupitia hiyo mikopo. Kwa hiyo kukosa kwa mikopo kwa hao wananchi wa vikundi inasababisha kuto kuendelea kupata maendeleo katika iko kilimo.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Mtawanya kilichopo mkoani Mtwara, mimi ni Hasani Adinani wa Mtawanya FDC Fema Club. Nairudisha moja kwa moja maiki katika studio zetu jijini Dar es Salaam kwako dada Rebecca. Asante sana.
Yes, asante sana Hassan kwa kazi nzuri kabisa ya kuhojiana na wananchi kutoka sehemu tofauti tofauti za mkoa wa Mtwara. Msikilizaji wa Fema Radio Show, bado niko na Hassan, lakini kabla sijamrudisha hapa tena tuletee Jipange wa leo ndani ya Fema Radio Show. Kama una maoni yoyote kuhusiana na Fema Radio Show, vipindi vyake, namna ambavyo tunaandaa mada zetu, itakuwa vizuri sana kama ukitutumia kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Usahau kuandika neno radio, uache nafasi kisha tutumie maoni yako. Tutashukuru sana kusikia kutoka kwako. Muda huu hapa msikilizaji wa Fema Radio Show, tujiunge tena na Hassan, lakini akituletea Jipange wa Fema Radio Show, kijana ambaye ana story ya kutuambia kuhusiana na kipindi chetu cha leo, changamoto za kuwa kwenye vikundi vya wakulima.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jipange. Jipange. Jipange.
Asante sana dada Rebecca kutoka katika studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Leo tumetembelea katika kijiji cha Mkangala, kitongoji cha Mbawala Chini, mkoani Mtwara, na tumekutana na kikundi cha Jipe Moyo. Na hapa nimekutana na kaka. Kaka, bila shaka wewe ni miongoni mwa wanakikundi cha Jipe Moyo.
Miongoni mwa wanakikundi wa Jipe Moyo, jina langu naitwa Ahmad Abdalla Mchamba, ni katibu katika kikundi cha Jipe Moyo cha ubanguaji wa korosho.
Asante sana. Labda tungependa kufahamu historia fupi ya kikundi chenu.
Kikundi kimeanzishwa 2013, ikawa sasa kila mtu alikuwa analima kwa kila mtu kimpango wake. Sasa ikawa sasa baada ya kuanzishwa tukasema tujikusanye kwa pamoja ili tupate mafanikio. Kwa hiyo tukaanzisha kikundi mwaka 2014 ambayo kikawa rasmi.
Funguka shambani, peta maishani.
Aha, asante. Baada ya kutueleza hivyo, unafikiri nini malengo ya kuanzisha kikundi hiki?
Malengo ya kuanzisha kikundi hiki ni kwamba kuondoa umaskini, kuwa na uhakika wa kipato na kupata soko lililo mzuri na uhakika.
Umezungumza kuhusiana na kupata soko la uhakika, labda kuna tatizo gani hapa katika soko?
Tatizo la soko la korosho ambalo zisizo bado kubanguliwa, ina maana kwamba inakuwa bei ya chini sana. Miaka yote ya nyuma ukilinganisha kwamba shilingi 800, 1000, zaidi ya hapo hamna. Kwa maana hiyo baada ya kuhamasishwa na tuliposikia katika vipindi vya redio na tukahamasika kwamba kilo moja ya korosho ambayo iliyobanguliwa sina hakika, lakini wengine watuambia kwamba si chini ya 25,000 mpaka 30. Kwa hiyo tutakuwa tunapata soko la uhakika na lililo mzuri.
Funguka shambani, peta maishani.
Katika kikundi chenu labda kuna taratibu zozote ambazo mmejiwekea?
Taratibu zipo kwamba kila mwisho wa mwezi tunakutana katika vikao na kunakuwa na kila mwisho wa mwezi tunatundisha mfuko, kila mwanachama analeta shilingi 1000 moja kwa kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kutundisha mfuko wa kikundi cha Jipe Moyo ubanguaji wa korosho.
Sheria zipi mmeziweka katika kikundi chenu ili kuhakikisha kwamba asiwepo hata mmoja kutaka kurudisha jitihada za makusudi katika kikundi chenu?
Sheria zipo, ni kwamba kama mtu akikosa kuleta muda wa siku moja nani mwisho wa mwezi, ina maana tunamweka shilingi 1500 kwamba analipa faini ndogo ndogo. Kikundi kimeanzisha sheria ndogo ndogo, analipa 1500 badala ya 1000.
Funguka shambani, peta maishani.
Sawa, pamoja na hayo malengo ambayo umeelezea, lakini unafikiri ni changamoto zipi ambazo mnakuwa mnakabiliana nazo?
Changamoto tunazokabiliana nazo ni kama vile kutokana na soko la kutokuwa na uhakika, zana duni za kilimo, ukosefu wa pembejeo kwa wakati. Afu pili la mwisho kabisa ni kwamba wizi umekithiri sana katika mashamba yetu, ambayo ukifika muda wa mavuno kama haya watu wanafanya kazi, lakini wao wanakuja kukuibia, afu wanakutishia kwa mapanga na kutaka kuua mpaka majumbani wanafika wakati mwingine. Kwa hivyo changamoto ya wizi huu ndio tulie kukabiliana nao.
Funguka shambani, peta maishani.
Sasa pamoja na hayo yote, labda wewe wito wako ni nini kwa wakulima wenzako wa korosho?
Mimi wito wangu mimi kwa wakulima wa korosho ni kwamba tushirikiane na serikali yetu na kijiji chetu, tupange mkakati kwamba tunafanyaje wakati wa mauzo ya korosho inapoanzishwa. Kwa hiyo tuwadhibiti hawa wezi pamoja na kangomba. Kwa hivyo ndio wito wangu tu nilikuwa nauomba kwao.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Mkangala kilichopo kitongoji cha Mbawala Chini mkoani Mtwara, mimi ni Hasani Adinani wa Mtawanya FDC Fema Club. Nairudisha moja kwa moja maiki katika studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam kwako dada Rebecca. Asante sana.
Jipange. Fema Club na Fema Radio Show.
Yes, asante sana ripota wangu kwa kuniletea Jipange wetu wa leo, mimi pamoja na wasikilizaji wa Fema Radio Show of course, yeah. Muda huu hapa ni wakati wa kwenda kumsikiliza rafiki yetu Bwana Ishi. Bwana Ishi na Makavu Live, yani ukiongea Bwana Ishi jina lake la pili lazima uweke Makavu Live. Anatuletea makavu hapa, eh? Tumsikilize alafu tutarudi tena nikwambie nini kinafuata ndani ya Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ruka juu.
Wewe unakuja sasa, ulikuwa wapi? Kikao tumeitisha mapema. Haya ni matatizo. Usituletee shida katika kikundi. Hebu funga mlango. Sasa nawaambia hivi wana kikundi, jana usiku niliota ndoto mbaya sana. Ilikuwa ni ndoto juu ya mapanyabuku. Mapanyabuku wengi wanatoboa toboa mahindi yetu, magunia ya mahindi wanatoboa na kuyatafuna na kuyatapanya. Ngoja tuiache hiyo ndoto ya mapanyabuku. Lakini hii ndoto ingawa tunaiacha, mimi kama mwenyekiti wenu nimeiona hii ndoto ina mahusiano kabisa na kikundi chetu. Mnajua kikundi chetu ninavyoona tulivyokutoka ni giza nene na tunakoelekea ni giza nene. Hata ule mwanga mdogo wa njiti ya kibiriti hakuna. Na hii yote inasababishwa na baadhi ya watu tu. Hatujakosea, Hatujakosea wala hatujapotea kuanzisha kikundi. Tumeanzisha kikundi mahususi kabisa ili kuweza kujikwamua kimaendeleo. Lakini kuna baadhi ya watu wanachangia hizi changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Zipo ambazo tunaweza kuzimudu, zipo zinatokea tu. Lakini kuna changamoto zingine zinasababishwa na watu, baadhi ya watu. Kwa mfano kuchukulia hawa maafisa ugani, tumelima shamba letu nzuri, lakini kuwapata hawa maafisa ugani ni utata. Haya, tumemaliza kulima, tumevuna.
Hizo bei ya mazao yetu ni utata, bei ndogo, gharama nyingi za uzalishaji, lakini mauzo kidogo, kiduchu. Kutafuta soko utata. Sasa tufanye kitu gani? Ukisema watafuta hao madalali, hao madalali ni shida kabisa, yani ni utata kwa kwenda mbele, hawapatikani. Ni ujanja ujanja. Tukiwaambia kwamba tunataka mazao haya, watakwambia hivi ili nao wapate cha juu. Sasa nyinyi mkipata cha juu, sisi tukipata cha chini, kuna maendeleo hapo? Sasa nawaambia hivi, dawa ya changamoto sio kuzikimbia changamoto, ni kukabiliana nazo mguu kwa mguu. Changamoto ikitokea tunaikamata, changamoto ikitokea tunaikamata. Na hii yote hii inatakiwa kila mmoja awajibike kulingana na nafasi yake. Tumeelewana? Na umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tukifanya hii shughuli kwa umoja, hakuna mburukenge yoyote atakayezuia maendeleo katika kikundi chetu. Tumeelewana? Umoja ni nini? Ni nguvu. Aya, nani atubabaishe? Atoke wapi? Kwa misingi gani mpaka aingie kwenye kikundi chetu?
Ruka juu. Unasikiliza Fema Radio Show.
Bwana da, imekaa poa sana. Baada ya kumsikiliza Bwana Ishi akitupa makavu live, time hapa ni wakati wa kwenda kumsikiliza ripota wetu mwingine, naye si mwingine bali ni Jessica Msana, anatokea Mtwara huko huko. Na huyu hapa basi anatuletea jembe jembeni wetu wa leo, mtaalamu ambaye atatuambia changamoto wanazokutana nazo wakulima ni zipi, na ikiwezekana pia atuambie ni jinsi gani basi tunaweza tukadili na changamoto hizi. Jessica Msana, karibu sana ukituletea jembe jembeni wetu.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jembe Jembeni.
Asante sana dada Rebeka kutoka studio. Na leo nimepata bahati ya kutembelea kijiji cha Mtawanya, na huku kijiji cha Mtawanya nimekutana na mtaalam kuhusiana na masuala ya vilimo. Huyu mtaalam atatueleza mawili matatu kuhusiana na kilimo, lakini kabla hatujaendelea mbele, ningependa kumfahamu mtaalam. Habari yako mtaalam?
Salama, habari ya kazi?
Salama tu. Kabla hatujaendelea, ningependa kujua jina lako na nyadhifa yako kiujumla.
Mi kwa jina naitwa Rashidi Musa Nankomesi, ni afisa miradi pale UPT, United Peasant of Tanzania. Ya kazi yangu kubwa ambayo naifanya pale UPT ni kusimamia utekelezaji wa miradi ambayo ipo pale ofisini na pia kuwasaidia wanavikundi kupata mafunzo. Na kazi yangu nyingine nasaidia ofisi katika uandaaji wa ripoti za nusu mwaka au mwaka kamili na uandikaji wa maandiko kwa ajili ya miradi mipya.
Jembe Jembeni.
Kama mtaalam, ni changamoto zipi wakulima kwenye vikundi huwa wanakutana nazo?
Changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa sana kwenye vikundi, bado mwamko mdogo kwa wanavikundi. Bado wanavikundi hawaoni kama ile miradi ambayo tunawapelekea ni ya kwao. Wanafikiria kwamba ile miradi ni ya shirika au wafadhili ambao wanafadhili ile miradi. Kwa hiyo mwamko uko chini sana kwa wanavikundi. Changamoto nyingine ambayo ipo kwa wanavikundi ni vitendea kazi au zana za kilimo ambavyo wanazitumia katika ufanyaji wa kazi, ni bado ziko ni duni tunaweza tukasema. Changamoto nyingine ipo migogoro ya kwenye vikundi vya wakulima wenyewe kwa wenyewe, kuna migogoro hasa linavyokuja swala la pesa, sababu kwenye hivyo vikundi ambavyo tunawafanya nao kazi, kama wanavyofikia kwamba wanauza yale mazao yao, pesa wanatakiwa labda wagawane. Kwa hiyo unavyokuja katika ugawanaji wa pesa sasa kunakuwa na migogoro inatokea, kuna watu ambao wanakuwa juu ya wenzao. Kwa hilo pia ni changamoto kubwa. Lakini pia utunzaji wa kumbukumbu kwenye vikundi nayo ni changamoto kubwa, hasa kwenye matumizi na mapato ya fedha ambazo wanazipata, kuna changamoto hiyo. Lakini lingine, kuna changamoto kubwa kwenye vikundi, hasa vikundi hawashirikiani vizuri na serikali za vijiji.
Jembe Jembeni.
Na vitu gani vya msingi wanapaswa kuzingatia kuepukana na changamoto hizo?
Vitu vya msingi ambavyo vikundi wanapaswa kuzingatia kuepukana na changamoto, kwanza ni umoja. Vikundi lazima viwe na umoja katika ufanyaji wa kazi, katika matumizi ya pesa, na pia kitu kingine cha msingi ambacho vikundi wanatakiwa vifanye ni ushirikiano na watu ambao wanafanya kazi, hasa haya mashirika ambao wanakuwa wanafanya nao kazi.
Jembe Jembeni.
Vikundi vya wakulima wanawezaje kukabiliana na changamoto walizonazo kwenye vikundi?
Vikundi vya wakulima, namna bora ya kukabiliana na hizi changamoto ni kuwa na lengo la pamoja.
kama kikundi. Lakini pia kama kikundi lazima yale mafunzo ambayo wanapewa lazima wayafanyie kazi, sababu kunakuwa na mafunzo ambayo labda namna bora ya kuviendeleza hivi vikundi, wanapatiwa mafunzo kweni ya kuyafanyia kazi yale mafunzo ambayo muda wote wanakuwa wanapewa, sababu yale mafunzo yanalenga kuvijenga hivi vikundi ili viwe vikundi endelevu na sio vikundi vya muda mfupi. Lakini vile vile kuna swala la uwajibikaji. Kama vikundi wanapaswa kuwa wajibikaji na utayari, wawe tayari, waone kwamba hizi kazi ambazo wanazifanya ni kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe na sio mashirika. Lakini vile vile kama vikundi wanapaswa kuwa wawazi pale panapohitajika watu kupata taarifa, au vikundi wenyewe wanavyopeana taarifa za mapato na matumizi, lazima kuwe na uwazi ili vikundi viendelee kuwa bora na imara zaidi.
Jembe Jembeni.
Na ukiwa kama mtaalam, nini wito wako kwa vikundi vya wakulima kuhusiana na changamoto zinazowakabili vikundi kwa ujumla?
Wito wangu kama mtaalamu, wajiingize kwenye kilimo ili hizo fursa zinazotokea kwenye makampuni kuhitaji bidhaa iwe rahisi, upatikanaji wa bidhaa hizo za kilimo iwe rahisi kwa makampuni, hasa kwa mfano kuku, mboga hizo ambazo zinalimwa na vikundi. Nafasi yao kama vijana bado ipo kwenye kilimo, na tatizo la ajira tunaweza tukaondokana na tatizo la ajira ambalo lipo kwa vijana.
Bila shaka tumejifunza mengi kuhusiana na changamoto zinazowakabili vikundi vya wakulima na masuluhisho yake. Tulikuwa naye mtaalamu wetu kutoka UPT ama United Peasants of Tanzania. Nikiripoti kutoka Mtwara, ni mimi Jessica Misana wa Mtawanya FDC Fema Club. Kwako dada Rebecca.
Jembe Jembeni. Fema Club na Fema Radio Show.
Asante sana Jessica kwa kutuletea jembe jembeni wetu wa leo. Msikilizaji wa Fema Radio Show, kama anavyokuambia kila wiki, Fema Radio Show ni elimu pamoja na burudani. Time hii hapa tuna tukapate burudani, namleta kwako Amini anakuambia Mbeleko.
Uchichene kitu mwenye nyimbo hii ni Makonde.
Fema Radio Show.
Wanatamani unishushe chini, lakini Mola yupo na mimi. Wanatamani unishushe chini, lakini Mola yupo na mimi. Umenibeba na mbele, sijapanda na viwembe. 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 Maneno nimezoea, midomo wameumbiwa, fitina wamejaliwa, riziki anayepanga ni Manani. Hivi wanajua nitapata siku gani? Iweje uzibe nuru zangu mimi hapa duniani, mbinguni pepo yangu mimi. Mbona na kesha huku nikiombea na wanatamani unishushe chini, lakini Mola yupo na mimi.
Fema Radio Show.
Wanatamani unishushe chini, lakini Mola yupo na mimi. Umenibeba na mbele, sijapanda na viwembe. Umenibeba na mbele, sijapanda na viwembe. Umenibeba na mbele, sijapanda na viwembe. Umenibeba na mbele. Mama Maila, Ibra Suez, Newton, Dongos, twende, chukua, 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 chukua. Aya. Bahati umejaliwa, roho mbaya pia umepewa, uongo umetunukiwa, kwenye heri unatwalibia, riziki anayepanga ni Manani. Hivi unajua nitapata siku gani?
Fema Radio Show.
Wanatamani unishushe chini, lakini Mola yupo na mimi. Wanatamani unishushe chini, lakini Mola yupo na mimi. Oh. Sasa tumwage radi, tumwage radi, hapa tumwage radi, tumwage radi, kule tumwage radi, tumwage radi,
Fema Radio Show.
we tumwage radi, we tumwage radi, we tumwage radi. Ramson auye, Nyamwera,
Fema Fema Club na Fema Radio Show.
Sema na Fema.
Yes, msikilizaji wa Fema Radio Show, ni wakati wa kusema na Fema, sehemu ambayo unapata nafasi ya kusikia ujumbe wako ukisomwa, lakini pia unapata nafasi ya kusikia mshindi wa wiki na kujua swali la wiki hii. Namba yetu ni ile ile kama unataka kuwasiliana na sisi, 0753003001. Naanza na SMS ya kwanza kutoka kwa msikilizaji wangu huyu kutokea Handeni. Yeye anasema umuhimu au sababu za kuweka kumbukumbu katika mradi wa kikundi ni moja, kuweka mambo wazi ili kila mwanakikundi aweze kufahamu mwenendo wa kikundi, na pili, kutunza taarifa za kikundi ili zije zitumike kama marejeo hapo baadaye, na tatu, kujua faida au hasara zinazopatikana na mradi huo, na nne, kujua changamoto zinazokabili mradi au kikundi na kuzitafutia njia mbadala. Message nzuri kabisa hii kutoka kwa Jovin Masumbuko wa kwa Matuku Handeni. Asante sana kwa kuongea na Fema Radio Show. Huyu mwingine anasema faida za uwekaji kumbukumbu za fedha za kikundi ni kuondoa mkanganyiko unaoweza kutokea baina ya wanakikundi, pili, kupunguza kama sio kuondoa kabisa migogoro katika kikundi, na tatu, kujua hali ya mapato na matumizi ya kikundi ili kutathmini maendeleo ya kikundi kiuchumi. Ni Milanshton Kau kutoka Shelui, Singida. Milanshton Kau, asante kwa kuongea na Fema Radio Show. Au mwingine anasema utunzaji wa kumbukumbu una faida. Mfano, mradi wowote unaweza kuanzishwa, lazima uwekwe katika maandishi kujua kinachotokea na kuingia. Ni Fundi Hamza wa kutoka Tunduru. Safi kabisa, naendelea kusoma message za wasikilizaji. Huyu mwingine anasema masuala ya kuweka na kutunza na kuwa na usimamizi mzuri katika kikundi husaidia kuwa na kikundi bora ambacho kitakuwa mfano kwa vikundi vingine na kumfanya mtu ambaye hayuko katika kikundi kuweza kujiunga. Naitwa Abdalla Mbulule wa Mtongani, Temeke. Message nyingine nasema faida ya kwanza, sababu ya kuweka kumbukumbu ya fedha ni muhimu sana kuweka kumbukumbu linapotokea tatizo na ni rahisi kuliweka sawa sababu kumbukumbu zipo. Mimi naitwa Shilaz Abdalla Isa kutokea Songea. Message nzuri sana hiyo nyingine kutoka kwa wasikilizaji wetu. Muda nao naona umetutupa mkono, ni wakati wa kumfahamu mshindi wa wiki hii. Na mshindi wa wiki hii basi wa swali letu la wiki si mwingine bali ni Edwin Kulwa kutokea Iringa. Edwin Kulwa, hongera sana. Na Edwin alijibu swali letu kwa kusema faida ya kutunza kumbukumbu ya kwanza ni kujua maendeleo ya kila siku ya kiuchumi ya kikundi, na pili kuzuia matumizi mabaya na ufujaji wa pesa, tatu kujua matatizo yanayozuia maendeleo ya kikundi, na nne wanakikundi kuwa na moyo, juhudi na nguvu ya ziada kuhakikisha kikundi chao kinasonga mbele. Ni message nzuri sana kutoka kwa Edwin, na yeye basi ndio mshindi kwa wiki hii. Na wewe msikilizaji unaweza ukawa mshindi kwa wiki ijayo, na ni rahisi sana, unajibu tu swali letu la wiki, ambao basi swali letu la wiki hii linauliza nini changamoto zinazokabili vikundi vya wakulima na nini utatuzi wake? Nini changamoto zinazokabili vikundi vya wakulima na nini utatuzi wake? Kujibu, andika neno radio, acha nafasi, tujibu swali letu, kisha tuma jibu lako kwenda namba 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ya, na time hii basi ni mishemishe za shamba, sehemu ambayo unapata kusikiliza mikasa, vituko ambavyo wakulima mbalimbali wanakutana navyo kwenye shughuli nzima ya kilimo. Huyu anayefuata bwana, nikimuelezea nitakuwa naharibu story tu, nimtambulishe tu labda, anaitwa Samli Hamis Liyumba. Story yake imekaa bomba poa. Tumsikilize alafu tutarudi hapa hapa ndani ya Fema Radio Show.
Mishemishe za shamba.
Mimi ninaitwa Samli Hamisi Liumba wa kijiji cha Mpanyani kwa wilaya ya Mtwara. Kwa kweli katika maisha yangu mimi nimepatwa na mkasa kwa mwaka huu. Mimi ni mkulima wa korosho na katika ulimaji wangu wa jembe la kuinama. Sasa nikaondoka nyumbani kwenda shambani. Nilipofika shambani nimeinama kulima sasa. Ninatoa yale magugu ninalima. Nimelima, nimelima hivyo nainuka, ninalima, ninainuka, ninalima, ninaamuka. Lakini kwa nizikifikia saa 3 4 hivi, kwa kweli nilivyojaribu kuinuka pale nilivyokilima, sasa ndo kumelijia shida ya kuuma mgongo. Na katika umaji huo Kwa kweli hapo nilitoa taarifa tu kwa wale wenzangu wale walifanya wazo la kunichukua tu, kutuma taarifa nyumbani, wakaja kunichukua kwa baskeli kunipeleka nyumbani. Hata hivyo mpaka sasa hivi bado sijainuka, ninakwenda kwa tabu.
Mishemishe za shamba. Unasikiliza Fema Radio Show.
Yes, msikilizaji wa Fema Radio Show, na hivyo basi ndio tunamaliza gurudumu letu la leo. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na changamoto wanazokutana nazo wanakikundi wako kwenye vikundi vya wakulima, lakini cha muhimu zaidi tumeangalia pia masuluhisho. Ningependa zaidi kusikia kutoka kwako, unafikiri suluhisho labda liwe lipi zaidi? Tuongee masuluhisho. Najua changamoto ziko nyingi, lakini unafikiri suluhisho katika vikundi hivi vya wakulima liwe ni lipi? Na unaweza kunitumia maoni yako. Namba yetu ni 0753 003 001, na wiki ijayo basi nitayasoma hapa hapa ndani ya Fema Radio Show. Kipindi hiki basi kiletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue, ACT pamoja na ANSAF, na mimi ni Rebecca Gyumi. Mpaka wiki ijayo, asante sana kwa kutegea sikio.